Kwenye tukio la uwanjani pale uliona kuna mtu kaingia akamkumbatia Runi.
Nani sasa yule?
Mimi yule.
Yule mzee mchawi mimi nakwambia.
Uchawi kama kuku unaweza dukani tu bwana, wewe unaogopa kitu gani? Unaogopa uchawi?
Unakuja kuniambia mimi mchawi? Wewe ndio una haya nini tena?
Mama.
Wewe.
Nataka hela.
Nimeshakuelewa.
Sisi wahenga tuna msemo wetu tunasema mdomo uliponza kichwa.
Habari na makolongo hii mzee wangu. Kwani tunamwibia mtu sisi hapa?
Nasema hivi, nisiwaone hapa. La sivyo nitatuma vijana wangu wakukamateni wote nyinyi.
Nimeona niongee na wewe nikiamini kwamba kitu kama 300,000 kwako inaweza ikawa ni kitu rahisi sana wewe kunipa.
Mimi mbona ni mpangaji wa dada yako. Nasikia humu ndani mmegawana vyumba.
Okay.
Kutia moto yule mzee ana mifugo, ana mbuzi, ana kuku, ana bata kibao. Tunakombeza ile mbuzi wake wote, bata wote tunataka kulikikutu na amka zetu.
Basi unaliona hili embe kama embe, lakini embe lina sifa zake.
Kweli
Ndio maana yake. Nguvu sifa za embe.
Nipe.
Embe kama embe unavyoliona hili. Ili embe kwanza linasafisha moyo. Nakwambia kweli, na moyo sifa yake kama mkokoteni. Yaani ndio maana moyo unasukuma damu kama mkokoteni. Na ndio maana wale wasanii wakaimba hizo sifa zake. Moyo sukuma damu nenda kwa mwingine. Kwa sababu ya embe.
Shemeji.
Na hili embe shemeji unavyoliona hili. Ndio limetuletea sifa kwenye nchi yetu. Kuna jina la mkoa limepewa huko mkoa wa Pwani. Unataka kujua mkoa gani?
Mkoa gani?
Kuna mkoa ukienda huko Mlandizi, kuna mkoa unaitwa nani pale? Miembe Saba. Kwa sababu ya embe.
Shemeji unanifurahisha kujaga.
Vipi hapa?
Bro, vipi?
Pipi nini bana na wewe bana, umekuja hapa unaongeongea tu na wanawake za watu, alafu huyu mwanamke anacheka cheka tu hapo anajiongelesha ongelesha na ufupi wako kama tendegu la kigoda.
Mume wangu, mbona hajaongea kitu kibaya tu?
Hajaongea kitu kibaya maana yake nini bana?
Tunapiga stori za kawaida.
Hii sehemu ya biashara, ukifika hapa unanunua kilichokuleta, unaondoka zako, unaenda na maisha yako. Sio hapa hapa kupiga story. Hichi sio kijiwe, sio maskani.
Lakini bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua salamu jambo la muhimu unajua. Hata mabasi yale mwendo kasi unajua, lakini nafikia hatua madereva wale wanasimama wanasalimiana. Salamu kitu cha muhimu.
Lakini kweli salamu ndio kitu muhimu.
Kuna salamu nyingine nuks katika maisha yako.
Shemeji.
Amekula nini na nini huyu hapa tumhudumie?
Amekula maembe matatu na ndizi mbili.
Shemeji, katika hivi vitu nilivyokula hivi nikiongeza na ndizi na kwa shilingi ngapi?
Laki.
Shilingi 1000 shilingi.
Naomba na ndizi.
Nahudumia mimi.
Ah, shem kweli.
Ah, kweli.
Tafuta magenge ya kupiga nayo story, sio hili.
Lakini mume wangu na matatizo sana. Kwanza uliniaga unaenda kwenye mechi utachelewa. Mpaka sasa hivi mbona uko hapa?
Mpira umeahirishwa, uwanja umejaa maji.
Makubwa.
Madogo yanakaa mpana.
Mbuzi kaudi pale pale kweli, wakaa pale pale kaudi.
Ah, mimi nishaamini. Huyu mzee kweli drone.
Ah, Huyu mzee sio poa.
Haki ya Mungu. Ndio maana anajiamini hata katika maneno yake ujue.
Hata vitu vyake anavyoongea kwamba anajiamini kwamba yani anajikuta kwamba ndo nguli ndo alikuwa kule mzee.
Yaani mbuzi karudia hapa hapa.
Ah,
mbuzi kashikwa na rais karudia hapa hapa.
Karudia hapo hapo mwanangu.
Chawi huyu.
Jamani, wajumbe wenzangu, makusanyo yetu ya leo, Lisa tumepata 120,000, jamii tumepata 12,000, marejesho tumepata 200,000. Tulipoishia wiki iliyopita namba 22, utaratibu wetu utaendelea kama ulivyopangwa. Mama Tatu, nataka shilingi ngapi?
Jamani, samanini, mimi nina shida mwenzenu. Yaani nina mgogoro na kakaangu huko nyumbani, hatuelewani. Nyumba inaweza kauzwa leo au kesho kwa sababu ya hela ndogo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba huo mkopo mnipe mimi badala ya matatu. Tusaidieni jamani.
Jamani, mimi haitowezekana. Nyumbani na madeni kibao na nyumbani hawataweza kunielewa. Haiwezekani, mwenyewe na shida eti.
Si wema, huo sio utaratibu wetu. Eh? Na unadhani kila kitu unaelewa kinachopangwa humu ndani. Lazima akope alikuwa juu ndo alikuwa chini aendelee.
Lakini tatizo langu mimi kubwa jamani, ile nyumba ninaweza nikakuta hata sasa hivi imeuzwa.
Hapana, mimi mwenyewe na shida tena kubwa tu.
Sikiliza nikwambie, kwa hili shoga yangu, muache tu dada watu akope. Kwa sababu kila mtu ana matatizo yake, ndio maana akaja vikoba. Utanisamehe kwa hili shoga yangu, muache akope.
Mpaka nimeibiwa.
Sasa wewe mbona kete ipo ya kucheza?
Hii hapa sasa naiba nimepita.
Sasa kucheza lakini mimi naisikia nimeibiwa hapa. Kwenda mbele na kurudi nyuma. Ah, karibu. Ila hapa mimi nahisi kama nimechomolewa.
Sio umechomolewa.
Gazeti gani?
Wewe sema kete zimekuwa nzito tu hivi.
Ah.
Tokekeo telezi nini?
Ila mimi hapa nimechomolewa kabisa ninavyoona. Nimechomolewa kabisa.
Si game la kucheza kabisa lipo linaonekana.
Bwana ngoja kidogo. Blaza huyo. Blaza.
Bwana vipi?
Ah, safi tu bwana bro bwana.
Mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu kwa kweli bwana.
Naona kama kawaida.
Tupo nipo na rafiki zangu wale ndio.
Sawa sawa. Magazeti yangu si yapo hapo?
Kama kawaida bro.
Nifanyie basi mpango.
Ah, haina tabu.
Haya.
Sawa sawa. Bwana samani kidogo.
Sasa hizi jamani. Safi.
Nasalimiwa jamani pale na kaka.
Ah, safi safi bwana.
Rafiki zangu hawa.
Karibu tule. Yaani karibu tule, karibu draft.
Ah, okay. Asante sana.
Sijui kufutia futia setimila au niache tu.
Ah, na sijali, sijali.
Sawa sawa. Asante sana bwana bro.
Haya bwana.
Karibu sana bwana.
Haya, asante.
Sawa. Mnago na kaka.
Ah, fresh
Haya. Tumzito sana.
Ana kilo ngapi?
Ah, sasa hayo majungu.
Anachosema Tausi hata mimi nakiunga mkono. Humu ndani wote tuna matatizo ndio maana tupo hapa, au sio mwenyekiti?
Lakini mimi sijatumia nguvu, nimewaomba kwa sababu vikoba tunacheza ili tusaidiane. Tatizo kubwa kama hilo la dharura mimi ninapeleka wapi? Ndio maana nimekuja kuwaomba.
Malumbano yaishe, hii ni sehemu ya mapatano na uso utaratibu wetu. Jamani wajumbe wenzangu, walioafiki Siwema leo apewe hela, naomba nyosheni mikono juu. Wasioridhika Siwema chukue hela wiki hii, wanyoshe mikono juu. Kwa maana hiyo Siwema huwezi kupata hela.
He, basi bakini na hizo hela zenu. Kwani kitu gani? Watu mnakuwa mnaninyanyasa kama kitu gani? Ndio naenda. Na roho mbaya.
Nenda, haiwezekani.
Si wote wanawake na shangaa tusaidiane. Nenda.
Nenda. Jamani, naomba tusigombane kwa sababu ya Siwema. Tuendelee na utaratibu wetu kama ulivyopangwa, si ndivyo? Tusiharibu utaratibu wa kikoba chetu kwa ajili ya Siwema. Kila mtu nadhani anamjua tabia yake Siwema. Hamna mtu asiyojua tabia ya Siwema humu ndani. Eh? Zoezi liendelee kama lilivyo. Mwenyekiti, andika mkopo wa mama tatu, unachukua shilingi ngapi?
Baba. Baba. Mimi natoka mara moja. Sawa. Ila sichelewi kurudi, okay?
Sawa. Beatrice.
Ne?
Sasa vipi kuhusu Moses?
Nani?
Moses. Toka siku ile alikuja kuniona, hajaja tena.
Baba Moses yupo, sema amebanwa sana na majukumu lakini yupo, na kuhusu kuulizia na kuuliziaga sana.
Hebu mpigie.
Ha?
Mpigie simu.
Alafu
Nimesema mpigie simu.
unataka kuongea naye kwani?
Nimesema mpigie. Ah, mbona anakuwa mbishi?
Babangu alikuwa anakuulizia ya, kwa hiyo nilikuwa kama yani alikuwa analalamika kwamba wewe haumjulii hali, sijui huje kumuona. Kwa hiyo nikawa nimemdanganya kwamba wewe unanipigia kwamba wewe unanipigiaga ya wewe unanipigia ni kumjulia hali. Kwa alikuwa naomba ongee na wewe mara moja tu. Ah, poa. Samahani lakini hopefully hutamind. Ah, okay. Ah, nampa sasa hivi.
Hivi yule kwani ni nani?
Eh. Wewe jamaa umjui yule kweli?
Simjui mimi.
Hata wewe Madebe umjui yule?
Yule si mtu mpya.
Eh.
Yule mtu mpya.
Ukiondoa hiyo mtu mpya, sawa, yeye mtu mpya, lakini ni nani, wadhifa wake nini? Ushaona bwana, sisi vijana lazima tujuane. Maana siku hizi magaidi wengi.
Sasa huyu bwana mimi ngoja nikwambie, huyu kwanza mtu mkubwa sana. Alafu mimi mteja wangu mkubwa huyu jamaa unajua huyu. Sikufichi wala ni akija hapa kama anakuja kununua magazeti, hata kichenji wala ni anambia wewe chukua tu.
Wacha we. Kwa mzee unakula tipu.
Eh, alafu wewe acha yule mtu mkubwa.
Na kazi yake ni nini?
Kazi yake? Wewe usiulize kazi, mtu anaonekana kwa muonekano wake. Yule usalama wa taifa anakaa kwa mzee nani, mzee Chepe.
Ah.
Eh, yani huyu ndugu anaona huyu ana undugu na mzee Chepe. Mimi ndo taarifa zake ndo ninavyozijua.
Yule jamaa usalama.
Ah. Usalama wa taifa huyo.
Sasa wewe usimuone hata nywele zake zile, hana nywele kakata, na usalama mara nyingi wanakuwa na nywele fupi.
Eh.
Mwenyewe anakwambia nini mchicha?
Kwa hiyo kaja kutupeleleza sisi.
Inawezekana.
Ha?
Yaani inawezekana. Sasa mtu kwa wazifa ule bwana akipanga unavyomuona anaweza kakaa mtaa huu yule.
Hawezi. Hawezi kabisa.
Perfume yake umeisikia wewe?
Mimi masikio yangu pale kwa mabovu sijasikia perfume yake.
Cheza cheza.
Perfume unanusa kwenye pua. So masikio.
Kwa pua yako inasikia.
Sana.
Du.
Ah, jamaa mimi namkubali sana jamaa yule.
Cheza bwana, cheza cheza cheza.
Jamaa mtu mzito.
Lakini sasa ile gari lake kwa nini vile vile asiweke tinted?
Nitamshauri mimi si kakaangu yule pale abadilishe.
Maana ukipita pita hivi mtaani hivi wanakuona na gari lako hivi kama yeye ndo mpya mpya hapa. Unajua mtaani kwetu bana.
Umeona?
Vigagu wengi. Drone nyingi.
Nitamshauri mimi si kakaangu yule.
Mpaka akitembea hivi mtu akiendesha gari unamuona hivi ujue. Wewe wengine leo zinauma.
Mimi kakaangu nitamshauri yule.
Hata na watu zao.
Halo? Marahaba mwanangu. Mbona sijakuona siku nyingi mwanangu? Sasa nataka uje hapa nyumbani kesho asubuhi. Nataka kuongea na wewe mwanangu. Sawa, asante. Asante.
Odi.
Hapo hapo, sitaki wageni. Sitaki wageni kwangu, mmefuata nini? Naomba muondoke.
Yamekuwa hayo.
Aka, naomba muondoke.
Mbona sema wewe unakuwa mkorofi? Sisi tumekuja kukuletea mkopo ndugu yangu.
Ah, kumbe mletea. Karibuni jamani. Angalia mkeka uko hapo, tukae maongezi yetu ya noge. Unajua tukikaa ndo tunaongea vizuri, tunadadavua vizuri.
Kumbe mmekuja na heri.
Yaani huo ukorofi uache.
Ai, karibuni basi, karibu tena, sashaisha tena hayo. Karibuni.
Watukimbiza hapa kusikia hela.
Ah, nikajua hamjai kuja, yaani mimi mwenzenu. Karibuni jamani.
Kwanza
Karibuni.
unatufunika kila kitu jamani.
Mtoto wa Dima hadi aibu kwa vile sio wakubwa.
Karibuni. Karibuni mkae. Za huko jamani. Nzuri.
Vipi kwanza hapo maendeleo na kaka?
Yaani mimi nina matatizo mwenzenu. Yaani nimeyabeba kichwani mpaka ananielemea. Kila kukicha bora jana kama katiwa ndimu huyo matatizo mwenyewe. Nakoma.
Haya bishoga, tulika kikao. Tukajadili kuhusu shida yako. Sasa tumekuja na pesa tutakumpa huyo matatizo. Ila asaini kwamba hatauza nyumba.
Matatizo! We matatizo! Njoo bwana. Ah.
Wewe vidole vinakuuma.
Sasa vinaniuma, wewe unashamokota tayari. Wewe tulia, mimi nacheza kwa timing. Alafu mimi ninapocheza kila mwili nakuwa na principle. Kwa sababu mimi nishapitia mafunzo ya sniper. Kwa hiyo lazima nitulie nilenge.
Kwa hadi vitu hivi navyo mtumie elimu.
Ndo maana yake.
Wewe naye kumbe hata sio mkali yani. Yaani wewe mkali katika mambo mengine.
Mimi ninapocheza kelele huwa sipendi. Kutoka jikena sasa hivi.
Sasa napoinama. Wewe mwekee ukuta.
Hao wote wepesi hao.
Sasa wewe una nini? Mimi ndo bingwa hapa.
Piga kule.
Piga ile pale ile wewe.
Waifanya nyinyi ndo walimu jamani, simuingie nyinyi hapa, simtaingia hapa.
Hata kama sio walimu, hata kama ukikosea ndo usiambiwe.
Mama Tembo.
Vijana wangu, lazima muheshimu sheria ya serikali. Tuko sawa jamani? Maanake haya madude mnayocheza saa hizi haya yanatakiwa mcheze baada ya kazi. Lakini nyie kutwa mpo hapa. Kutwa nyinyi mpo hapa mnacheza haya madude yenu haya, hakuna faida yoyote ambayo mnapata. Tunakwenda wapi? Serikali yetu inataka tufanye kazi. Umeona huyu mwenzenu anauza magazeti yale pale, anapata faida. Na wewe haya umemwacha huko magengeni anauza biashara zake, wewe umekaa huku kazi yako kungoja kula na kuja kucheza ile dudu lako ile si kela msijui na nini.
Mke wangu nimemwacha gengeni.
Oya, mbona tunapigizana kelele sasa? Nini?
Salimia kwanza.
Shikamoni.
Marahaba.
Sasa vipi? Mbona kelele kelele na wewe?
Sisi ndo tumekuita.
Okay. Niambieni.
Dada yako alikuja kule kuna vikoba. Alikuwa anataka tupe mkopo ili akulipe wewe usiuze nyumba.
Mimi nikishapata hela kwa nini niuze nyumba bana? Siwezi kuuza nyumba.
Sawa, lakini una saini.
Hamna matatizo. Hamna matatizo. Swala ni hela tu. Ikishapatikana hamna matatizo. Sema. Hamna matatizo.
Saini.
Sawa, tutaonana jamani.
Ndio unaondoka? Mimi nina kazi mwenzenu mimi.
Tena sio ndogo.
Yaani nina matatizo.
Haya shoga, nawe saini hapo. Mtihani.
Sina mie. Yaani babangu angejua ningebaki tu peke yangu. Hata singeongeza mtu.
Pole ndugu yangu, ndo changamoto hizo.
Mmeniokoa ndugu zanguni, maana mambo yalinifika hapa.
Ni kawaida ndugu yangu haya.
Yale kawaida, changamoto hizo.
Sasa katika maisha.
Hizi za kwangu mwenzangu hazipoi hata kwa maji. Maana moto moto wasa.
Na rais wetu sasa hivi yuko makini kwa ajili ya vitu kama hivi. Tufanye kazi. Tukishafanya kazi itakuwa vizuri.
Mimi ndo mwandishi wa magazeti ambayo huyu anauza anapata faida.
Ehe, wewe ndio ulikuwa nakutafuta sana wewe. Wewe mtunzi wa mashairi mazuri sana katika nchi hii na katika mji huu wetu. Kwa nini usikae nyumbani kwako ukatunga mashairi vizuri na ukayauza kwenye magazeti na ukapata fedha? Kwa nini?
Kukuvumilia kiukweli inahitaji kipaji. Na wewe ukiachilia mbali hii kazi unayosema ya serikali, kuna kazi nyingine ambayo unajivunia ndiyo inayopelekea sisi wote hapa kukofia. Hivi mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna vitu viwili hapa duniani mzee wangu usivichanganye. Kwa mfano njaa na njama. Hivi vitu usivichanganye. Kama ilivyo bangi na bangili. Njaa ukiichanganya kwenye njama unaharibu, bangi ukiichanganya na bangili unaharibu.
Sasa unaletea mashairi sio? Unaletea mashairi?
Sio mashairi mzee.
Unajua uvumilivu nao unafika kikomo.
Sasa mimi nasema hivi, nitaleta vijana wangu watafumua kila kitu hapa. Nisione mtu kukaa hapa. Labda huyu kwa sababu auze magazeti yake basi.
Sasa mzee wangu umekuwa kolokoloni tu hali hii, ungekuwa scout wewe itakuwaje? Ingine bwana,
Kuna njaa na njama. Madaraka ya kulevya.
Wazee wengine bwana kuwavumilia kipaji.
Twende kazi.
Mzee bwana huyu.
Kipaji.
Unajua alipokuja mara kwanza hapa nikajua vita.
Kwa hiyo haya ndo masiala yenu na kipanga mnaofanyaga eh? Una masiala na mume wangu, si ndivyo Subira? Umri wako na mume wangu tofauti. Wewe ni mtoto mdogo sana.
We mkataba wetu si mimi nije hapa, nikirudi hapa nije na hela.
Ziko. Kakaangu bwana anawafuata wapangaji, anawadanganya danganya, anawanyenga nyenga, wanampa hela. Kwa hiyo zoezi hili lisije kukuta na wewe.
Wewe Tibulu unafanya nini hapa? Unafanya nini hapo? Hapo achia machungwa hayo. Unafanya nini hapa mpumbavu wa heli wewe?
Kile kitabu cha misingi bora ya uongozi sikioni.
Namwazimisha Madebe.
Mimi najua umeleta hela 500,000. Hivi si hela za mboga? Hivi wewe Tiza una akili wewe kweli timamu wewe?
Kwa nyinyi sasa mnategemea kuwa bibi na bwana.